Kwanza katika siku niseme duniani nina furaha. Nina furaha ni leo. Moja kati ya kitu kikubwa kwa kufanyika kwenye mpira wetu, huu ni msaada ambao tunapewa watu wa hali ya chini, wenye vipaji, wenye talent, wenye uwezo wa kucheza mpira. Tunajua kucheza mpira sana Uswahilini, lakini tunakosa sehemu ya kushikwa mkono. Kwa hiyo furaha yangu inaenda moja kwa moja na dua ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea dua Ghalib Said Mohamed kwa kuleta kitu kinachoitwa GSM Foundation na kuwajali watu wa hali ya chini. Yaani moja kati ya vitu bora kwenye nchi yetu kwa sasa hivi ni GSM Foundation. Mimi nitawaambieni kitu kimoja. Kama hamwezi kujifunza kwenye utu alionao Ghalib Said Mohamed, yani hamwezi hata kuheshimu basi anayoyafanya Young Africans, yale mambo ambayo ya kusajili, kuiboresha Yanga na kuifanya Yanga kuwa timu bora barani Afrika, hamwezi kuheshimu hilo, basi mngeweza kupata hata nafasi ndogo tu ya kuheshimu kitu kinaitwa GSM Foundation. GSM Foundation ni kitu kikubwa. Kama unafuatilia kabla ya mechi za Young Africans, GSM Foundation huwa wanatoa misaada kwenye jamii, wanasaidia jamii, wanakumbuka jamii ambayo tunaishi nayo, aidha kwa mayatima, aidha iwe ni kwa watu wenye uhitaji wa aina, huwa wanafanya mabalaa yake. Lakini hili la kuja kufanya balaa kwenye mpira wa miguu, kutengeneza soccer school, lakini ameandaa hili jambo kubwa la kuchukua vijana wenye talenti wa Kitanzania na kwenda kuwatambulisha ulimwengu. Maana hapa wanapelekwa vijana kwenda kutambulishwa ulimwenguni. Mifumo hii, huu ndio mfumo rasmi. Mwanzoni tulikuwa tunaona ndugu zangu akina Shafii walikuwa wanachukua vijana mmoja mmoja na kamata, wanapeleka sehemu, wanajitahidi kwenda kuwahudumia na nini na nini, lakini gharama zinakuwa kubwa. GSM katia zaidi ya milioni 100, kwa sababu milioni 100 ni kwa mwaka mmoja, kwa miaka minne ni milioni 400. Kwa kila mwaka kuna milioni 100. Huu ni mradi mkubwa unaenda kuwasaidia vijana. Tulikuwa tunapigiwa simu sisi na washikaji, wadau, bwana mimi na mdogo na mtoto wangu anajua mpira, naomba umpeleke pale Yanga ya vijana. Unajitahidi, unamchukua, unampeleka pale, anacheza. Lakini sasa fursa imetoka ni ya moja kwa moja. Una mtoto wako, una mdogo wako anajua mpira, unaandika barua, unajaza fomu bure. Hebu elewa neno bure. GSM Foundation wameclear kila kitu. Maana yake mtoto wako akibahatika kuchaguliwa litakaloenda kutokea tarehe 8, yani akachaguliwa kwenye hili tukio, wallahi nakuapia kwa Mwenyezi Mungu, nimefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwanao katoboa maisha ya mpira, katoboa maisha. Yani mimi kama mtampelekea maiki hizi Mbwana Ali Samatta Popa, ukamwambia kuhusu hichi kitu, anaweza akatamani umri wake urudi nyuma. Anaweza akatamani Mbwana Samatta umri wake urudi nyuma. Yani unatoka kwenye mpira ukiwa na umri sahihi, unapelekwa nje, kwa sababu hapo ukitoka utaenda kutwanga huko Senegali, utaenda kutwanga huko Sevilla. Yani tayari kuna mifumo ambayo engineer tayari kashaiweka. Sasa kwa nini tusimshukuru GSM? Sisi, mimi binafsi naweza nikasema GSM Ghalib Said Mohamed ni mwamba kwa kweli. Binadamu sisi ambao tunaishi Tanzania tunatakiwa tumuombee dua nyingi, aendelee kuishi. Ana mengi ya kusaidia jamii yake, ana mengi sana Ghalib Said Mohamed ya kusaidia jamii yake. Huu ni wallahi mimi nakwambieni ajira hakuna mtaani. Ujue ajira hakuna shekhe. Mwanao akipata bahati ya kucheza mpira katoboa shekhe. Messi hajasoma, Lamine Yamal elimu yake ndogo, watu kibao kwa mpira wanaocheza watu hawana elimu, lakini matajiri kwa sababu ya mpira wa miguu. Hapa wanatoboa watu, ila mawinga tumekataliwa.
Miongoni mwa kauli ambazo amezungumza ni kama janja janja huku hakuna. Mliziona, lakini katika dabi ya Kariakoo kule visiwani Zanzibar kuna baadhi ya watu
Sio janja janja. Ali kasema shirki vigagula. Oh, wewe uko wapi? Au wewe hujasikia? Janja janja una maana yake chupli chupli, vitu vya mchongo mchongo, vitu kamkumbe kamkumbe.
Kwamba kuna mtu alikuwa anaoga uwanjani.
Yaani acha usiseme. Acha vibaya.
Hiyo ya mtu alikuwa
ila maji alikuwa anamwagia.
hiyo ya mtu aliyekuwa anaoga katikati ya uwanja.
Acha.
Acha, acha, acha. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, yani mtu mshirikina ni mtu mbaya sana. Wallahi mwanaume kama yule kavua nguo anaoga New Amaan Complex Guantanamo Bay, acha ile mbaya ile video.
Lakini kwamba mtu alikuwa anaoga katikati ya uwanja wa
Bwana wewe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba mzito, watu wanaendekeza shiriki mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi nimesikitika, na mimi nilichosikitika ni kwamba nimeona watu wanapambana kutafuta alama moja, alama moja kuja kufanya sherehe Dar es Salaam. Yaani unapambana kutafuta alama moja kwa shiriki kubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Lakini wanalia wanasema mwamuzi kama vile hakuwatendea haki.
Ni aibu. Mimi nitaendelea kusimamia misimamo yangu. Namuomba tena Mheshimiwa Waziri wa Michezo Bwana Makonda, Mheshimiwa Paul Makonda, mimi kama shabiki wa Yanga personally, wala sijashirikisha wadau wengine wa mpira wala hata Yanga haihusiki.
Hujaishirikisha Yanga.
Yaani mimi kama mdau wa mpira ambaye naumia kuona watu wanadanganya ulimwengu, naumia kuona watu wanadanganya ulimwengu. Yaani mtu anatoka Zanzibar amecheza kamkumbe kamkumbe, kapata matokeo ya sare, anarudi Dar es Salaam anashangilia, anadanganya ulimwengu kwamba yeye ameonewa. Naumia kwenye ule mchezo. Kama kuna klabu imebebwa ni Simba Sports Club. Simba imebebwa.
Sehemu gani?
Mheshimiwa Waziri, mimi naomba VAR kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, dabi ya Kariakoo inayofuatia, tuwepo na VAR. Yaani VAR ndio itaenda kumaliza mzozo wa fitina wa matukio yote. Kwanza kuwepo na VAR, lakini pia marefali wa mchezo huo watoke nje kama ule mchezo wa Ligi Kuu wa maamuzi walivyotoka Misri. Yaani jopo lote la marefali litoke nje, waje na VAR, tuje tucheze pale, tukutane uwanjani sisi na wao. Alafu tuone nani yani unajua VAR imekuja kufuta kila aina ya tatizo kwenye mpira wa miguu. Mchezo wa juzi kama kuna timu imebebwa ni Simba. Simba imebebwa jamani, sio kidogo. Yaani mimi nawaambieni, goli wanaolililia Simba sio goli la halali, ni goli la haramu. Lile ni goli kama nguruwe shekhe. Goli wanaolililia Simba la Selemani Mwalimu ni kama nguruwe, ni haramu ile. Unalilia haramu shekhe, unalilia haramu, ile ni haramu. Selemani Mwalimu, ona hata aibu basi. Kontrol yako ya kwanza, mpira umeuzima kifuani, umeushusha na mkono. Mpira umeushusha na mkono baada ya kutoka kifuani, umeupoza kwa sababu ulivyoutuliza kifuani mpira ulikuwa unaondoka. Umeutuliza na mkono. Basi hata kwamba ndo katika wale marefa wanne tufanye yule linesman namba 2 yule ambaye amekaa upande ule kwa Kayoko kule, alokaa upande wa Kayoko kule kulia kwake, hajaona, na kati yeye anamuona Selemani Mwalimu anavyocontrol mpira anaushusha na mkono. Ramadhani Kayoko naye eneo alilokaa naye hakuona. Simba wanarudi Dar es Salaam wanalilia goli la nguruwe, goli la haramu. Lile goli ni la kulilia kweli, lile ni la kulilia.
Wanasema angekuwa Young Africans ingewekwa kati ile.
Shekhe, nisikilize mimi, kama inakuja VAR lile sio goli. Au kama nyie mfuatilii mpira Ulaya sawa. Mpira Ulaya unavyochezwa kwenye VAR, movement yote ya goli likiingia, ili goli liwe halali inaanzia kwenye move ilipoanzia. Goli la Simba mnalolisema lile la haramu, ili goli la haramu ile move yake imeanzia kwa Luemba, pasi kampa Selemani Mwalimu, ka control hapa, kaushusha na mkono, Bakari Nondo akauokoa. Ikaenda kule kwa Innocent Aula akapiga cross, ndio Selemani Mwalimu akafunga. Ule mpira ulivyoshikwa tu tayari lile sio goli, lile sio goli. Haya, tuulizane, offside ya Dube ilikuwa ni offside?
Lakini kibendera kiko chini muda huo.
Kanyanyua. Kwani kama wewe unaamini kile kilikuwa chini ilikuwa ni haki, mbona alichokinyanyua unakikataa?
Muda wakati
Kwani saizi hapa tunavyoongea mimi na wewe lile mpira umeisha ngapi ngapi?
muda wakati ana
Si bila bila. Maana yake kibendera zikakataa. Kama amekataa maana yake sio goli. Sasa mimi nakuuliza wewe, Prince Mpumelelo Dube kapigiwa pasi ya dhahabu, pasi mkunjo, pasi ndizi, pasi ikafika, Dube kachomoka, kabaki yeye na Nyanda, alafu huku kuna mudasilia ya basi kasogea.
Kwenye position goli kabisa, yani kama unasema ni chance ya wazi ya goli. Tayari watu wanaingia kambani. Refa kanyanyua kibendera. Unaenda kwenye VAR, kwenye VAR wanakwambia Dube funga kwanza, tutarudi tucheki VAR. Si umenielewa? Ulaya wanasema Dube funga kwanza, turudi tucheki kwenye VAR. Alafu inaamuliwa, watu wakiangalia wakichora mistari wanamuona beki wa Simba kule Nickson Kibabage amemzidi Dube. Watu wanaita kati. Hamjaona Ruemba faulo zake alizozifanya? Alitakula ale kadi ya manjano faulo ya Dickson Job ambayo imemuondoa uwanjani Dickson Job. Baada ya hapo alitakiwa kula tena yellow card nyingine ambayo alikuja kufanya faulo makusudi. Refa akaziona zote mbili na akamezea mate. Ule mchezo Simba hakutakiwa kumaliza wakiwa wote. Walitakiwa wamalize wakiwa pungufu. Shekhe, mbeleko iliyofanyika pale, sisi kama waandamizi watu wa Yanga tumeona, kwa sababu Simba tumewafunga mara 6 mfululizo. Ndio maana hujaona tukipiga kelele sana. Lakini wao kujikomboa mchezo mmoja kupata sare, sisi wenzenu mpaka sasa hivi niwaambieni kama hamjui, tunahesabu tumewafunga mechi 6.5.
Hesabu.
Tumewafunga Simba mechi 6.5. Yaani hilo msilifute. Yaani ile mechi ya juzi ya Zanzibar Guantanamo Bay ni nusu, nusu ushindi ulikuwa wenu, nusu wa kwetu. Tumetoka sare, tumegawana. Mpaka sasa hivi Simba tumewafunga mechi 6.5. Tunawasubiri mechi ya 7.5 mfululizo. Hizo hatukati. Mkipata nusu nyingine inakuwa 7. Yaani mkibahatika kutoa sare mchezo wowote tu inakuwa tumewafunga mechi 7 kamili. Sasa hivi tumewafunga mechi 6.5. Kuku nyinyi, kashangilieni sare huko mnakoshangilia. Mnashangilia sare.
Ahmed Ali anauliza yale matobo ya nini?
Tobo Zanzibar kawaida kuna kituo kinaitwa Tobo la kwanza, kuna kituo Zanzibar kinaitwa Tobo la pili.
Yale ya vyumbani, yale ya vyumbani.
Zanzibar sasa waulize kwa nini kule Zanzibar matobo yapo? Kule kuna tobo la kwanza, kuna tobo au unaogopa mashehe wangu wa Zanzibar? Zanzibar tobo kitu cha kawaida. Zanzibar unauliza, Zanzibar kuna kituo kinaitwa Dole. Zanzibar wewe unashangaa matobo, matobo kitu cha kawaida shekhe.
Gode, tuje kwenye hili. Tumeona wachambuzi wanazungumza na wanasema lisemwalo lipo kama alipo laja. Inatajwa Yanga kwa sasa grafu yake imeshuka, na huu ndio ukweli kwamba Yanga imeporomoka, lakini nyinyi watu wa Yanga hamtaki kukubali
Nacheka sana. Unajua mtu anakwambia grafu ya Yanga imeshuka. Mtu anakwambia hivyo. Wewe msikitikie kwa sababu unaipandisha hiyo grafu kutoka mwaka gani mpaka mwaka gani? Labda tuanzie hapo kwa sababu ili tupate kuelewana vizuri. Kwa sababu ndani ya miaka 4 grafu ya Yanga bado inazidi kwenda juu. Mafanikio yetu ni makubwa kadiri ambavyo unayalinganisha na ya mwaka uliopita. So far wewe hujajua tu. Kuna kitu hapa katikati. Ngoja kwanza mchezo wa Azam umalizike, Yanga na Azam. Alafu nitakuja kukumbusha kwamba nilikwambia mchezo wa Yanga na Azam ukiisha ni nini ambacho tulikuwa tunakifuatilia.
Wanasema wataicheza hiyo mechi.
Wewe tulia wewe. Azam jana kaenda kudraw kwa na Pamba Jiji. Hawa wote si ndio wale wale. Wewe tuachie sisi.
kwenye la Yanga kushuka kiwango.
Mimi kwangu kwenye ukiangalia kwenye data Yanga kwenye consistency, tunafanya matukio yetu kwa consistency yote. Ukiangalia kwenye mchezo wa kimataifa kuingia group stage ni miaka 3 mfululizo Champions League tunaingia group stage, ambayo yalikuwa ndio malengo makuu ya taasisi. Malengo makuu ya taasisi, achana na akili za watu wengine. Malengo makuu ya taasisi ni kucheza group stage, na tumeicheza mara 3 mfululizo. Hakuna taasisi nyingine yoyote nchini Tanzania iliyocheza mara 3 mfululizo group stage ya Champions League. Lakini ukiingia kwenye makombe ya ndani, tumebeba makombe yote ya ndani, ukimaanisha kwamba kombe la ligi kuu, kombe la FA, sijui kombe la nini, makombe yote. Na hapa nitoe fursa hii kuwapongeza benki ya NBC kwa sababu kupitia meneja wake wa meneja wa benki unaona hapa kutoka hapa Yanga tulipo hapa makao makuu kuna branch la Kariakoo hapa katikati hapa Kariakoo hapa kwa Mohamed hapa, meneja wa benki anaitwa Mohamed hapa, mmoja kati ya mabranch bora wanaotoa huduma nzuri za benki. Mimi nilienda pale nikamwambia Mohamed meneja, mnavyoendelea kutoa tuzo mjue kabisa hizo tuzo zote zinaenda kwa Yanga. Wachezaji wa Yanga, kocha bora wa mwezi wa kwanza ni kocha Pedro Gonçalves, na kocha bora wa mwezi huu wa Februari, mwezi wa wapenda nao, wajiandae kwamba wamwandalie tuzo yake nyingine, anapiga hat-trick.
Kwa kapiga tuzo ya mwezi wa 12, kocha bora Pedro Gonçalves.